Wakazi wa Isiolo wamelalamikia mauaji ya kiholela wanayodai kuwa yanatekelezwa na wafanyikazi wa shirika la KWS katika sehemu hiyo. Wakazi hao wakiongozwa na mwakilishi wa kike wa Isiolo Rehema Jaldesa wanadai kwamba visa vya watu kufa na wengine kupotea katika hali ya kutatanisha vimeongezeka katika kaunti hiyo.
Na shida zenyu zote, issues zote ambazo mnapitia mengi, kama ofisi tunaangazia, sisi kama ofisi ya Ombudsman tunashughulikia.
Na hizo shida nilipokuwa kwa radio
Ya si lazima mambo yote mpeleke kotini.
Hapa Isiolo, na bado niko kwa mambo ya life. Kila for the last, I don't know, 10 or so years, kila siku watu wanadisappear, unatafuta hujui, hata maiti upati. Afadhali hiyo wanauawa, tunaona tunazika. Hapa kati yetu, Madam Chair, kuna watu wamepoteza familia na mpaka leo hawajaweza kuzika huyo mpendwa yao, kwa sababu mtu anabebwa hajulikani amepelekwa wapi. Hivi tu juzi, I think this year, tumepoteza karibu watu watano.
Ile mambo yanahusu ile tume ya Kenya National Human Rights pia tutawapelekea ndio washughulikie. Lakini sisi kama ofisi ya Ombudsman tunachukua malalamishi yenu kutoka kwa raia ambao wamedhulumiwa na wafanyikazi wa serikali.